Habari za wakati huu mtazamaji, karibu katika Duka Insurance Studio, kipindi ambacho kinakuletea masuala mbalimbali kuhusiana na bima. Leo katika kipindi chetu tunazungumzia dhana ya bima. Tutajadili masuala mbalimbali yanayohusiana na bima kwa ujumla. Utaweza kufahamu bima ni nini, ina manufaa gani, kuna aina gani za bima. Na katika kujadili hayo siko peke yangu, niko na mtaalamu hapa ambaye yeye ni mtaalamu wa masuala ya bima pamoja na masuala ya afya. Mimi ni Simfros Makungu na kukaribisha sana tuwe sote mpaka mwisho wa kipindi chetu.
Naam, asante. Bima kwa tafsiri fupi kabisa kwamba bima ni ulinzi wa kifedha dhidi ya majanga mbalimbali ambayo yanaweza yakajitokeza. Tunaposema majanga, maanake tunamaanisha kitu chochote ambacho kinaweza kutokea bila taarifa. Yaani kwa lugha ya kitaalamu tunasema unexpected event au unforeseen event, kwamba unaweza ukawa umelala ukawa mzima kabisa, ukaamka asubuhi ukajikuta unaumwa, hukutarajiwa kwamba utaamka ukiwa unaoma. Au unaweza ukajenga nyumba yako safi, lakini baada ya muda kidogo ukakuta imepata changamoto kama ya imeungua moto, hukuwa umetarajia kuwa utapata changamoto hiyo. Au na gari yako ukakuta imepata ajali barabarani, au umeipaki tu sehemu nzuri ukadondoka wedha mti, wakapita wanyama. Kwa hiyo tunasema sasa bima ni ulinzi dhidi ya changamoto mbalimbali, lakini lengo kubwa la bima ni kukulinda kwenye zile tunaita financial losses au gharama ambazo unaweza ukaziingia kifedha moja kwa moja kwenda either kutibu changamoto yako au kulipa ile compensation kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mali yako inakuwa iko salama. Kwa ufupi, bima ni ulinzi wa kifedha dhidi ya majanga mbalimbali ambapo kampuni za bima na mteja wanaingia mkataba wa kwamba mteja alipie kiasi fulani cha fedha kichache sana, alafu baadaye atakapopata ile changamoto sasa tuliosema ni financial consequences au loss, basi kampuni ya bima iweze kumlipa fidia.
Asante, tumefahamu bima. Mara nyingi mimi pengine na mtazamaji tumezoea kusikia bima ya afya au bima ya magari. Hebu tuambie kuna bima za aina ngapi? Bima zipi zilizoko mbali pamoja na hizo, lakini bima zipi zingine zipo?
Sawa. Na nadhani leo tujifunze kidogo kuhusiana na mgawanyiko wa bima ambavyo upo. Mgawanyiko wa bima kwa upana wake kabisa umegawanyika katika sehemu kuu mbili. Upande wa kwanza unaitwa life insurance, yaani bima za maisha. Kwenye bima za maisha huku ni kwa ajili ya kutoa ulinzi dhidi ya maisha ya mtu binafsi, wafanyakazi wa taasisi binafsi au wafanyakazi walioajiriwa serikalini. Mara nyingi tunasema katika upande huu wa bima za maisha mara nyingi ni kwa ajili ya kuweka ulinzi wa kifedha, tunasema investment, yani kama uwekezaji ambao mtu anaofanya kipindi anaishi, lengo ni kuja kumsaidia au kusaidia familia yake au wapendwa wake kipindi atakapokuwa hana uwezo wa kujitegemea, yani ameweza kupata labda ulemavu wa kudumu au amefariki dunia. Kwa hiyo mimi huwa napenda kusema kwamba bima za maisha ni kwa ajili ya watu wenye mtazamo chanya na watu wenye kupenda familia zao au wapendwa wao, kwamba ikitokea nimefariki dunia, vipi kuhusu watoto wangu? Vipi kuhusu familia yangu? Vipi kuhusu ndugu zangu ambao walikuwa wananitegemea huko nyuma? Kwa hiyo anakata hii bima ya maisha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba familia yake inabaki katika hali iliyokuwa shwari bila kutetereka, au kipindi anapopata ulemavu wa kudumu au homa za muda mrefu, bima hii inafanya kazi vizuri sana kuhakikisha anakuwa katika upande salama. Huo ni upande wa bima ya maisha. Sasa kuna bima zingine ambazo tunasema sio bima za maisha, yaani kwa lugha ya kitaalamu ni non-life insurances. Kwa hiyo hapa tunazizungumzia sasa bima zilizobaki ambazo sio bima hizi za maisha ambazo nimeshakwisha kuzizungumzia hivi punde. Huku kuna bima za aina mbili tu, tunaita bima za afya, yaani tunazungumzia bima kwa ajili ya unapopata changamoto za magonjwa yote ambayo magonjwa yanayoambukiza na magonjwa ambayo hayaambukizi kwa njia ya labda ya hewa, kwa njia ya maji, kwa njia ya contamination, kushikana na kadhalika. Magonjwa yote huku tunaita zile communicable disease and non-communicable disease, zote zinakuwa covered katika upande huu wa bima za afya. Na mara nyingi najua watu wengi wanaifahamu bima ya afya ile ya serikali, yani NHIF, au bima hizi katika kampuni binafsi ambazo zinatolewa na makampuni zaidi ya 10 hapa nchini. Sasa lakini pia kuna upande mwingine wa bima huku katika ambazo sio za maisha unaitwa general insurance. Yaani upande huu sasa ndio unachukua vitu vyote ambavyo vimesalia ambavyo sio vya maisha wala sio vya afya. Yaani unaanza kuzungumzia bima nyingi nyingi nyinginezo, au kwa lugha nyepesi tunaita bima mtawanyo, yaani bima za jumla. Hapa tunazungumzia bima za vyombo vya moto, yaani vehicle insurance, au wengi wanapenda kusema motor insurance. Anazungumzia magari yote, magari ya usafirishaji, bodaboda, nazungumzia bajaji, gari za kubeba mizigo, lakini pia hizi gari tunaita special vehicles, yaani gari maalum kama ambulances au hizi rapid transit au mnaita mwendo kasi, zote zinakuwepo huku katika huu upande wa bima za vyombo vya moto. Lakini tuna bima nyingine tunaita bima za usafirishaji kwa ajili maalum hawa watu ambao wanasafirisha mizigo aidha kutoka nje ya nchi kuja ndani ya nchi, lakini pia kutoka ndani ya nchi kwenda ndani ya nchi yetu au mipaka ya nje ya nchi yetu. Kwa hiyo tunazungumzia good in transit. Kwa hiyo mizigo yote pia inayosafiri kutoka nje ya nchi kuja hapa inahakikisha inapata hii bima kwa ajili ya kuhakikisha inafika salama huko katika maeneo mbalimbali. Lakini hapa pia tuna bima za miundombinu au tunaita bima kwa ajili ya kuhakikisha wale makontrakta au maengineer wanakuwa wanapata huduma bora kabisa, kuhakikisha ujenzi katika majengo au miradi mikubwa inakuwa sawa sawa. Tunazungumzia engineering insurance kwa ajili ya wale contractors wanakuwa wanakata bima kama tunaita bima za miradi ya contractors all risk, wanakata bima kwa ajili ya kupeleka au kutoa dhamana katika zile kampuni ambazo zimewapatia miradi, yani tunaita bond, bima za dhamana. Hapa tunazungumzia kuna bondi ambayo mtu anaweza akachukua advance kwa bosi wake au huyo aliyekuwa kampatia tenda anataka kuomba advance, anaambiwa sasa na kuamini vipi nikupatie advance, natakiwa uwe na bond, tunaita advance payment bond. Lakini pia anaweza akaambiwa wewe sasa hivi unataka kuomba tenda, what if tukapata zile kanuni zote za uombaji tenda, alafu mwisho wa siku ukatukimbia usiweze kutekeleza ambalo tunalihitaji. Unatakiwa kuwa na bima kwa ajili ya kufungua mradi wako au kufungua ile tenda yako, tunaita bid bond. Tuna bima nyingi nyingi sana kwenye upande huo wa engineering, lakini tuna bima nyingine kama bima za fedha ambazo watu wanaweza kawa hawafahamu, tunaita money insurance. Yani tunazungumzia unaweza ukawa umeshika fedha wewe kama custodian au wakala, unaweza ukaibiwa hizo fedha ambazo pia sio za kwako, aidha za bosi amekupa kazi ufanye, kwa tunaita au unashika pesa za taasisi sehemu, wewe kama mshika fedha, wewe ni mhasibu katika taasisi fulani, unaweza kukuta fedha zinaweza zikapotea. Hapa tunazungumzia taasisi ambazo huwa zinamiliki fedha za mkononi mara nyingi, aidha kwenye maeneo ambayo ni safe, salama kabisa, au kwenye maeneo ambayo yanahusisha mizunguko ya fedha, unaweza ukakata. Kwa unaweza ukakata money in transit, yani pesa kipindi unasafirisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Nazungumzia mabenki wanapokuwa wanasafirisha fedha zile, wanaweza wakakata hiyo bima ya fedha au wizi wa hizo fedha husika. Lakini pia kuna bima natamani sana watu waifahamu huku kwenye bima mtawanyo, kuna hizi bima kwa ajili ya nyumba au makazi ya watu, tunaita domestic insurance. Unaweza kukuta mtu ana nyumba yake nzuri, si ndio? Anatakiwa kuwa na bima ya moto, anatakiwa kuwa na bima ya wizi katika nyumba yake, lakini pia awe na bima kwa ajili ya vitu vyake vilivyokuwa mule ndani au kwenye sehemu yake ya biashara. Sasa tunasema bima hizo zote zinaweza zikamsaidia mtu anayemiliki nyumba yake kuwa salama kwenye nyumba yake, wageni wanaokuja kwenye nyumba yake na wao waweze kuwa salama, lakini pia mali zake ambazo anazimiliki ndani. Na unaweza ukashangaa tu watu wanasema bima ni gharama. Hapana, nyumba kwa mfano yenye thamani ya milioni 100 gharama yake ni 177,000 tu kwa mwaka mzima, lakini ikitokea nyumba hiyo imeungua moto au imepata changamoto yoyote, mteja huyu analipwa fidia nzuri tu ya kiasi mpaka cha milioni 100 kwenye uharibifu au changamoto ambayo imetokana na madhara yoyote katika nyumba yake. Aina nyingine ya bima ambayo ni ya muhimu kabisa, ukiachana na hizo kadhaa ambazo nimeweza kuzizungumzia hapo mwanzo, ni bima ya kilimo. Kwa kitaalamu tunaita agriculture insurance. Kama tunavyofahamu umuhimu wa kilimo katika taifa letu, Na serikali imeweka nguvu kubwa sana katika kilimo kuhakikisha kwamba raia wake wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanasonga mbele. Na ukiangalia dira ya taifa imeeleza wazi kabisa kwamba kilimo ni moja kati ya sekta mtambuka ambayo serikali inaitegemea hususan katika mwaka huu wa fedha 2026 mpaka 2050 kwamba kilimo ni uti wa mgongo. Sasa sisi kama wataalamu wa bima tuna bima kwa ajili ya kilimo ambayo kazi yake kubwa ni kuhakikisha kwamba tunatoa ulinzi dhidi ya wakulima na dhidi ya uharibifu wowote au majanga yoyote yanaweza kutokea katika shughuli ya kilimo.
Kilimo.
Yaani tunazungumzia kama ukame, tunazungumzia kama wizi wa mazao, tunazungumzia kama kimbunga, upepo mkali, wengine wanaenda mbali kama uharibifu kutokana na wanyama. Kwa hiyo vyote hivyo vinakuwa vinalindwa katika bima za kilimo. Sasa pata picha tu wakulima wangapi Tanzania, tunaona kwamba mwaka 2024 zaidi ya asilimia 64 ya kaya zilikuwa zinategemea kilimo. Hiyo inatupa picha kwamba ni kwa namna gani Tanzania watu wengi ni wanategemea kilimo. Kwa hiyo kuna bima hii mahususi kabisa kwa ajili ya wakulima na wafugaji. Yaani tunapozungumzia wakulima hatuzungumzii tu wale ambao wanalima mashamba kama mpunga na kadhalika, lakini tunazungumzia pia na wafugaji. Kuna livestock insurance. Ukienda kwenye kampuni watakupatia bima kwa ajili ya wanyama. Wanyama wanaweza wakafa, lakini pia wanyama wanaweza kupata magonjwa hatarishi, lakini pia wanaweza wakaibiwa. Kwa hiyo kuna bima kwa ajili ya mifugo mahususi kabisa kuhakikisha kwamba mifugo inakuwa salama. Lakini pia tuna bima kwa ajili ya wavuvi, na wenyewe pia ni sekta ya kilimo hiyo. Kuna bima kwa ajili ya wavuvi, wanamiliki boti, wanamiliki mali kadhaa kwa ajili ya kufanya shughuli za uvuvi. Kwa hiyo tumegusa sekta ya kilimo kwa upana wake kuhakikisha kwamba tuna bima kwa ajili ya kulinda changamoto mbalimbali zinazoweza kutokea katika upande wa kilimo. Kwa hiyo kwa ufupi kabisa tukizungumzia huu upande wa general insurance, kulikuwa kuna bima nyingi nyingi na zingine nyingi kadha wa kadha ambazo zina umuhimu. Kwa hiyo bima ni kwa upana wake iko hivyo, lakini pia tunawashauri watu wengi kuweza kujipatia bima kama ambavyo zimezungumzwa hapo awali. Kumekuwa na mwitikio mdogo kidogo kwenye upande wa bima za kilimo, lakini sanjari na hiyo tunaweza tukasema inawezekana ilikuwa inatokana na uelewa au kampuni za bima kuiona fursa katika upande huu wa bima. Kwenye hizi bima tunagundua kwamba kuna bima hizi kama za vyombo vya moto, watu ndo walikuja kuona kwamba ndo bima zinazoweza kuleta tija katika kampuni nyingi za bima. Kwa hata kampuni zetu Tanzania hazikuwa zimewekeza nguvu kubwa sana kuhakikisha kwamba bima hii ya kilimo inapewa kipaumbele, aidha kwa kutoa elimu kwa wakulima na kadhalika. Kwa hiyo mara nyingi tunajikuta kampuni nyingi au mataasisi makubwa makubwa yanayofanya kilimo, kwa mfano ukizungumzia kama zile kampuni za ulimaji wa miwa, Kilombero Sugar, kampuni kubwa zile za association au tunazungumzia au zile kampuni ambazo zinakuwa zipo kwenye umoja au wanachama, zile tunaita cooperative unions, ndio huwa zinakata hizi bima za kilimo kwa ajili ya yale mashamba makubwa. Lakini bima za kilimo zipo mahususi kwa ajili ya wakulima wakubwa, wakulima wa kati na wakulima wadogo wadogo. Na sisi lengo la kuweka bima ni kuwalinda hawa wakulima wadogo wadogo ambao ni wanachukua asilimia nyingi sana, kama ambavyo awali nimesema asilimia 64 mwaka 2024 ilikuwa wakulima wetu Tanzania wanategemea kilimo. Kwa hiyo unaona kwamba kulikuwa kuna umuhimu na tija kubwa sana, lakini elimu sasa ya bima za kilimo zina kwa sababu wakulima wako vijijini ndio wanaolima. Kwa hiyo unakuta kuna knowledge gap ambayo ipo kufikisha elimu kwa wakulima, lakini kwa kupitia hizi kampuni zetu ambazo ziko nchini Tanzania za bima zimeanza kufanya kazi kwa ukubwa.
Ilikuwa haifiki.
Mamlaka ya usimamizi wa bima yaani TIRA imekuwa ikitoa miongozo mbalimbali, imekuwa ikitoa elimu mbalimbali kupitia vyombo vya habari, television. Kwa kweli wanafanya kazi nzuri na tuna imani baada ya miaka michache baadaye hii elimu ya bima ya kilimo itakuwa imefika kwa Watanzania mpaka maeneo ya vijijini.
Katika mazungumzo yetu tangu mwanzo, nikiangalia naona hapa changamoto kubwa ni uelewa mdogo wa jamii hasa kuhusiana na masuala ya bima.
Ndio.
Na hasa tumezungumza angalia watu hasa kwenye maeneo ya vijijini wanakuwa na uelewa mdogo pengine kuhusiana na bima zingine ambazo pengine ni muhimu kabisa.
Ndio.
Sasa nini kifanyike hapa kuhakikisha kwamba kila mmoja ananufaika na bima ambayo ipo pengine na ni muhimu sana kwenye maisha yetu kama Watanzania?
Asante sana. Mimi kama mtaalamu wa bima nadhani jambo la msingi au kubwa sana ambalo lingetakiwa kufanyika Serikali ya Jamhuri ya Muungano kwa kushirikiana na Wizara ya Fedha, Mamlaka ya Usimamizi wa Bima, kampuni za bima na wadau wake wote wangeweza kuona umuhimu wa kutengeneza tija katika soko hili la bima. Yaani inamaanisha tutengeneze long term I mean long term chain value creations ambayo ianzie mwanzoni kabisa mpaka mwishoni, kwa sababu kama uelewa wa bima unaendelea kuwa mdogo, maanake serikali imeweka nguvu nyingi kuhakikisha kwamba elimu inatolewa kwenye magazeti, inaenda mbali kwa kupitia mabanki wakala. Sasa hivi kuna vijana wengi wanauza bima za mtaani, freelancers wanatoa hizo huduma, lakini kwenye baadhi ya maeneo kuwafikia imekuwa changamoto sana. Mfano tu nilikuwa nafikiria serikali ingeamua kupeleka somo au kipande tu cha elimu au ujuzi wa bima kuanzia ngazi ya shule ya msingi, labda kwa mfano, yaani tuzungumzie kwenye somo zamani tulikuwa tunaita kama labda maarifa ya jamii. Kwenye maarifa ya jamii kungekuwa kuna kipande mahususi kabisa kinazungumzia masuala ya bima, kwa sababu bima inaleta amani, bima inaleta ulinzi, lakini pia sio ulinzi wa mtu mmoja mmoja, tunazungumzia mpaka ulinzi wa uchumi wa taifa hili, si ndio?
Kipengele cha bima.
Maanake tuanzie ngazi ya shule ya msingi, tuwe tunaanza kutoa elimu taratibu taratibu ya mtu huyu kuanza kupenda au kujali na kuthamini maisha yake, lakini na kuthamini maisha ya mtu mwingine, kwa sababu unapozungumzia kama bima ya third party insurance ni maisha kwa ajili ya mtu mwingine. Kwa hiyo mtu akianza kupenda au kujua kwamba anatakiwa kujilinda, kuna majanga mabadiliko huwa hutokea, inaweza ikaleta chachu kubwa sana kuhakikisha kwamba elimu inaanzia kule, watu wanavyokuwa watu wazima tayari wanakuwa wanajua nini wanatakiwa kufanya. Lakini pia sio kuweka nguvu kubwa katika sekta hiyo, lakini pia kuhakikisha wa sasa hizi kampuni za bima na wadau wa bima wanakuwa wanaleta matumaini, wanaleta ushirikiano mkubwa na hizi taasisi za bima. Ushirikiano, tunazungumzia mahusiano mazuri, tutengeneze mahusiano mazuri ya kudumu. Yaani maana yake tumegundua kwamba kuna changamoto sio tu hiyo, lakini kuna changamoto kama udanganyifu. Udanganyifu unatokana na imani ya mtu na dhamira ya mtu kuwa potovu, kwamba anahitaji kutajirika kupitia bima. Hapana, serikali imeweka nguvu kubwa sana katika sekta mtambuka mbalimbali, watu wanaweza wakafanya kazi wakajipatia kipato. Bima itumike kuwa kama sehemu ya daraja la kumvusha mtu kwenye changamoto na kumpeleka sehemu nzuri. Yaani ushirikiano uwe mzuri ili unapopata changamoto au wale wanaopata changamoto waweze kusaidika na hizi kampuni zetu za bima. Huo ni ushirikiano nimezungumza, lakini pia nadhani kuna kitu tunaita distribution channels. Hizi bima zinauzwa kwa kupitia channel maalum. Sio kila mtu anaruhusiwa kuuza bima.
Okay.
Ndio. Sasa kama kila mtu haruhusiwi kuuza bima, maanake nini? Bima zinauzwa kwa mfumo au mwongozo maalum au tunaita distribution channel. Sasa distribution channel yetu ambayo ipo iko very narrow, yani nazungumzia iko ndogo, haipo kwa upana huo. Mfano tu haraka haraka, tuna benki wakala anaruhusiwa kuuza bima, yani benki zote zinauza bima. Tuna wakala ambaye anasajiliwa na anakuwa na